Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kuweza kupata habari mbalimbali za kimichezo kutoka katika chaneli yetu ya Dstunna Media. Habari kubwa ya kimichezo tunayokusogezea mezani leo ni kuelekea mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao utapigwa tarehe 23 ya mwezi huu Februari, siku ya Ijumaa majira ya saa 4 usiku, ambayo itazikutanisha klabu ya Simba Sports Club ikimenyana vikali na timu kutokea kule nchini Ivory Coast. Hawa si wengine ni ASEC Mimosas Academy ambayo inatoa wachezaji nguli kweli kweli, wachezaji ambao tumewashuhudia katika ligi kuu ya NBC Tanzania bara wakifanya vizuri, wachezaji kama Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi Toula na wengine wengi ambao wametokea katika academy hiyo ya ASEC Mimosas kutokea pale nchini Ivory Coast. Sasa habari ambayo tunakufikisha mezani leo ni kuhusiana na washambuliaji wapya wa Simba Sports Club ambao wamepata kusajiliwa kunako dirisha dogo la usajili katika mwezi Disemba, ambapo mpaka hivi sasa Simba iliweza kuwaondoa washambuliaji wawili na kuweza kuwaingiza washambuliaji wawili katika kikosi chake. Tunaongelea wachezaji walioondoka katika klabu ya Simba, si wengine ni Jean Othos Baleke, mchezaji ambaye alikuwepo akichezea Simba akiwa ametokea kule TP Mazembe ya pale Lubumbashi. Lakini mchezaji mwingine ni Moses Phiri Jenerali ambaye aliondoshwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na nafasi yake kuchukuliwa na mastraika wapya ambao mpaka hivi sasa mashabiki wengi wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na performance yao wanapokuwa wakicheza katika klabu ya Simba Sports Club. Sasa habari kufikia ni kwamba kuhusiana na washambuliaji hao wa klabu ya Simba Sports Club, mengi yameweza kuzungumzwa, mengi kuhusiana ni je, washambuliaji hao wataweza kuisaidia klabu katika uhitaji wa upachikaji mabao katika safu ya ushambuliaji. Mashabiki wengi wamekuwa na wasiwasi kuhusiana na kiwango chao cha upachikaji magoli katika nyavu za wapinzani. Shuka hapo neno kutoa maoni, natoa maoni yako kuhusiana na je, unawaonaje hao washambuliaji wapya wa klabu ya Simba PA Omar Jobe pamoja na FREDDY MICHAEL Kouablan ambao ndio walisi wa Jean Othos Baleke pamoja na Moses Phiri Jenerali. Sasa habari ambayo tunakufikishia mezani leo ni kuhusiana na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club ameweza kuwatuliza mashabiki wa Simba Sports Club na kuwaomba wawape muda washambuliaji hao wa Simba Sports Club, kwani washambuliaji wote wanatakiwa wapewe muda ili kuonesha kile walichonacho katika uwanja na magoli yapo. Maana tayari wachezaji wote wawili wa FREDDY MICHAEL Kouablan pamoja na PA Omar Jobe tayari washazifumania nyavu za wapinzani kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Ameandika hivi afisa habari Ahmed Ally katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii unaofahamika kama Facebook kuhusiana na washambuliaji hao wa klabu ya Simba Sports Club, akisema ya kwamba katika orodha ya wafungaji 10 bora kwenye michuano ya AFCON iliyomalizika nchini Ivory Coast, 9 kati yao wanatoka ligi za nje ya Afrika na mmoja anacheza ligi ya Afrika, Mabululu kutokea Al Ittihad ya pale nchini Misri. Kwenye mechi 15 za hatua ya mitoano ya AFCON, mechi 5 zilienda hatua ya penati. Maana yake ni kwamba washambuliaji wanashindwa kumaliza mechi kwenye dakika 90. Hii inakupa taswira kuwa Afrika tuna changamoto kwenye eneo la ushambuliaji. Al Ahly wamesajili mshambuliaji raia wa Ufaransa aliyekuwa anacheza timu kubwa Ujerumani, Anthony Modeste, lakini naye ameshindwa kuonesha makali yake katika kikosi cha Al Ahly ambaye mpaka hivi sasa hajaonesha makali yake katika kikosi hicho. Kocha wa zamani wa Al Ahly Muktasa Muktasa amesema mchezaji huyo sio level za Al Ahly, akimzungumzia Anthony Modeste, mchezaji aliyekuwa akichezea timu ya Dortmund pale nchini Ujerumani. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akaendelea kwa kusema kwamba hoja yangu ni kwamba hii ndiyo nafasi ngumu zaidi kumpata mchezaji Afrika. Sisemi kwamba tuna washambuliaji wazuri, lakini ni wachache kulingana na mahitaji yaliyopo. Dirisha dogo la usajili tumesajili washambuliaji wawili, Fred Michael pamoja na PA Omar Jobe. Fred mpaka sasa amefunga goli moja na ana assist moja au pasi ya usaidizi wa magoli katika mechi 6 alizocheza. Jobe amefunga magoli mawili kwenye mechi 6 alizocheza. Mjadala ni mgumu, mjadala ni mkubwa kama je, ni washambuliaji wazuri au Simba Sports Club tumepigwa. Akaendelea kwa kusema kwamba Kwa asili ya eneo wanalocheza huwezi kupata majibu ndani ya muda mfupi kama huo. Niwaombe wanasimba wenzangu, tuwe wavumilivu, tuwape muda wa washambuliaji wetu ili tuwapunguzie pressure. Sio rahisi kama tunavyodhani kuwa tunaweza kupata mshambuliaji bora na tishio na akaonesha makali yake ndani ya muda mfupi. Hicho ndicho alichosema afisa habari wa Simba Sports Club ndugu Ahmed Ally kuhusiana na washambuliaji wapya Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael Kouablan ambao mpaka hivi sasa wanaendelea kuipambania Simba Sports Club. Na mchezo unaofuata kwa Simba Sports Club ni mchezo wa ligi ya mabingwa kule nchini Ivory Coast katika dimba la Felix pale nchini Ivory Coast. Je, Pa Omar Jobe pamoja na FREDDY Michael wataisaidia Simba Sports Club kuweza kufuzu hatua inayofuata? Hebu shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na wachezaji hao wawili wanaocheza nafasi ya ushambuliaji kunako kikosi cha Simba Sports Club. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.